CDF office kwa ile mambo ya public participation ya CDF, NGAAF, yani National Government Affirmative Action Fund na Senate Oversight Fund. Vile mnajua, bunge imetoa mswada bill ya hii bill is sponsored by my brother Otiende Amollo and Bwana Chepkonga. So hii bill imekuja for first reading in parliament, tumejadilia. Sasa imefika, itakuja for second reading, na kitu ya muhimu ni lazima ifanyiwe public participation. Bunge imefanya mipango yake ya kuona tumefikia wananchi na wananchi waseme yao kuhusu hii bill. So leo tumekuja hapa watu wa Vihiga constituency kuzungumzia mambo ya hii bill, na sote tumeshuhudia mmoja baada ya mwingine amesimama akisema amefaidika na mambo ya
Mismanagement, ule ubadhirifu wa hizi hela. Kuwe na watu ambao wanakuja wanaangalia kwamba kusiwe na ubadhirifu mahali popote, na hatua kali ichukuliwe kwa wale ambao wanapunja pesa hizi, na kuwe na watu ambao wameweka vizuri katika afisi, wanajua pesa hizi zitumike hasa katika masuala ya kielimu na hata pia masuala ya nini, ya usalama.
Pakubwa sana, na CDF inatekeleza zile functions za national government ambazo ziko kwa ground. Tunapata kuna areas zenye zingekuwa marginalized, CDF imeinua zaidi kwa sababu ile mzigo ilikuwa ya wananchi imeondolewa na CDF. Vile vile watoto wetu wameweza.